Shalom, shalom, nataka niongee na mtu mmoja, wawili, watatu na zaidi ambao unaona kabisa maisha yako ni kama yako vile vile, hayabadiliki, hali unazopitia ni zile zile. Jamani, kuna huyu Yesu ambaye yeye ni mbadilisha historia. Mimi namuita Jesus the story changer, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anaweza akakubadilishia leo kuna maisha yako. Jesus the story changer, Yesu anayebadilisha historia za watu. Sijui unachopitia, lakini nataka nikwambie yupo Yesu anayebadilisha historia za watu. Msogelee yeye zaidi anayeweza kukubadilishia historia yako. Msogelee yeye zaidi anayeweza kukupa kitu unachokihitaji, unachokistahili. Msogelee yeye zaidi. Kuna miujiza ambayo Yesu alifanya na watu historia zao zikabadilika hapo hapo. Tukianzia ule muujiza wa yule kipofu. Ukisoma Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7, utaona Yesu ambavyo alimponya yule kipofu. Mimi sijui yule kipofu alikuwa na miaka mingapi, alizaliwa akiwa na upofu. Sijui aliishi miaka mingapi na ule upofu. Na wewe hapo, je, hiyo changamoto upo nayo zaidi ya miaka mingapi? Upo nayo zaidi ya miezi mingapi? Yuko Yesu ambaye anabadilishaga historia. Kama alibadilisha historia ya kipofu kutoka kwenye upofu mpaka kuona, wewe ni nani asikubadilishie historia? Mungu ni yule yule aliyeponya vipofu, anaweza akabadilisha historia yako pia. Kuna muujiza mwingine ambao Yesu Kristo alifanya. Alimponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Yesu anachokihitaji kwako ni wewe kumwamini tu, sio kitu kingine. Ukisoma Marko 5:24 mpaka 34, Yesu akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, ugonjwa wako umekwisha. Na pale pale damu zilikauka. Yule mtu sio kwamba Yesu alimwekea mkono kichwani, no, aligusa pindo la vazi la Yesu. Ndio maana napenda kuambia sana, jenga mahusiano mazuri na Yesu, msogelee yeye, gusa hata pindo lake kidogo. Unahitaji nini? Unahitaji badiliko gani? Yupo yeye ambaye ashindwi na jambo. Uwepo wake kidogo unaweza ukabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Yesu alifufua waliokufa, alimfufua Lazaro. Ni kitu gani ambacho kimekufa kwenye maisha yako unataka huyu Mungu anayefufua wafu akifufue? Yupo Mungu anayebadilisha historia. Yupo huyu Yesu anayebadilisha.